Mungu kwa pamoja, kama nilivyowaambia, huyu ameishi Uingereza zaidi kuliko, lakini ameacha yote kwa ajili ya kulingania dawa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtu amesoma sekula mpaka akamaliza, ni mtu amesoma sharia, amemaliza University ya Islamic Study, ana law, Islamic law, lakini amejitolea kazi yake. Huwezi kuzoea ukimwona mtu tablighi uone ni wale watu wamekuwa barabarani kutembea. Unajua, katika mtazamo wadhulumiwa watu, mimi nasema ni watu wa tablighi, na naweza kukwambia sarahatan, hakuna watu wanaofanya kazi ya Uislamu kueneza Uislamu kama watu wa tablighi. Kwanza Mungu amewajalia, mnaona mimi shehe, siwezi kuona picha nikamwambia mtu kuna siwezi, lakini watu wa tablighi hawana mahala, hawako kwenye mimi kama hivi vijuti pia msikitini, ukweli na umeme nikitoka avuta bangi, shauri yake asagao watablighi watakuilia pale pale na papo mdomoni, hawatukutana, lakini akamwambia ndugu, leo utakuwa na jaula. Yaani hawamkatii mtu tamaa. Sisi ni naye atakayekuwa msikitini kutulia hatuko na wewe, lakini kila kona na mimi pia na la kona kidogo. Hakuna ndugu zangu wafanya. Bila shangao kuna baadhi ya watu huwatukana kuwashauri tena ala wajhi al-umum. Yaani hakuna watu waliokuwa perfect. Hata masahaba walitofautiana, walikhtalifiana, lakini saa ingine angalia wengi majority na angalia ile kazi iliyofanywa. Mimi najua vijana alhamdulillah, kadhaa wa kadhaa, mashehe waliwakatia tamaa, hata tablighi wakarejesha kwa njia rahisi na nyepesi sana. Mwenyezi Mungu ajaze kheri. Hapa tunao hapa msikitini, mashallah, msikiti wetu ni markazi kubwa katika markazi ya watu wa tablighi. Kuna misikiti hawaruhusiwi hawakuingia kwa nini? Sio Waislamu na sisi tunakasheshi wallahi, kisha uite msikiti ya Mungu, msikiti ya Mungu, msikiti ya Mungu, msikiti ya Juha. Unajua, safari moja Juha alipita kwenye akaona msikiti, akasema huu msikiti mwenyewe hakujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akasema huyu mtu mwenyewe mashallah, mtu wa Mungu kweli kweli. Akasema ngoja tawaonyesha. Akasema msikiti umeandikwa kwa mfano Masjid Shimo. Juha akataka katika kibao chake katika Masjid Juha, akawa akakitoa kile cha Shimo akakibandika chake. Shimo akia ni mfano, sijasema Shimo akia. Wewe nani alifanya hivyo? Mbona kuna kubadilisha? Mbona wewe kubadilisha? Sasa wewe ndio hapa ndio msikiti wa Mungu. Kwa nini unajengea watu, unajengea Mungu? Sasa misikiti mingine wallahi yasikitisha. Na Mwenyezi Mungu alijalia kutokea tukio la msikiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walladhina ittakhadhu masjidan dirara, ili tuelewe, si hoja kujengwa na kupewa jina kwamba huu ni msikiti. Msikiti ni kazi, msikiti ni sehemu. Wa ila kwa sehemu wajuilat liya al-ardu kulluha masjidan wa tahura. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mmoja katika kitu ambacho kwamba mitume waliotangulia walikuwa hawana, wajua mitume walikuwa watangulia, huwezi kuomba ibada ila sehemu maalum. Dini zilitangulia zote wale, hakuna kama sisi hata msomesha gari. Juzi tumeona wale, kuna klipu mmeiona pale Nyayo Stadium Nairobi, kwa kuna mechi Kenya iliyocheza na timu gani? Mashallah, kumeandaliwa tena vijana wamepata na matukano, lakini wanafanya angalia ile ghera ya swala haikumfanya kwamba wengine wazee nyingi zinakatika katika tena wako na mipirani, mpira uendelee, mpira wenyewe endelee na sisi huyu sasa ni kipindi cha nini? Wallahi ile klipu ya kutoa machozi siku mimi na wewe huwezi kutoka kwenye banda.
Yuko stadium, mpira waendelea, waswali. Subhanallah, jamani, ni imani ni kitu kingine sana. Sasa mimi tumetangulia, ilikuwa hakuna nafasi kama hiyo, ingekuwa wale lazima watoke waende wapi? Msikitini. Mwenyezi Mungu Mtume asema mimi katika moja mambo ya na Mungu wajuilat liya al-ardu kulluha, ardhi yote masjidan, ni sehemu naweza kuswali watahura, na ni sehemu naweza kuitarisha nani. Ya salam. Kwa hiyo ndugu yangu jamani, Mwenyezi Mungu akupe kheri, Mwenyezi Mungu akupe afya. Nimesikitika kuona swali kitini mdogo wangu, lakini ni swali kitini. Ndugu zangu, tumebakisha masiku kidogo sana, na alhamdulillah haya masiku himma naona Waislamu zimezidi, haswa usiku, lakini kuna nukta mbili mimi nataka nitanabahishe. Masala ya qiyamu laili au tahajjud, kufanya ibada usiku au kufanya tahajjud usiku ni jambo zuri sana sana sana, lakini tunataka tuwe na tanabahi na mambo mawili maalumisha kukumbuka mambo mawili tanabahi nayo. Kwanza, hii swala ya tahajjud ni swala ya siri, sawa, tumeisali msikitini, Mungu atujalie, lakini ilikuwa yenyewe ya siri, hatukuweza kufanya siri, hakuna mimi, lazima tuonane msikitini, lakini haimaanishi tumeonana msikitini tena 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 tukafanya na nini? Wewe jambo lenyewe lilikuwa natakiwa siri, wewe umelifanya kwa siri, umelifanya public, hukutosheka kwa umekwenda kwenye public, baadaye tena unakwenda kufanya nini? Umele expose. Jana kuswali akhi, tahajjud Mwenyezi Mungu wewe. Ukiswali tahajjud usimweleze mtu, kwa sababu swala tahajjud asili yake kwa wakati wa wewe baina yako wewe na nani? Haiwezi kutosheka. Umekwenda kwenye msikiti ukakuja na pilau, baadaye haijakutosha, umekwenda tena umetoa na stori. Yaani kuna amali sisi tunajipitia na sisi wenyewe hatujui. Sijasema kila anayezungumza yuvunja ile tahajjud, lakini haipendezi, ila ikiwa ni kwa nia ya kumshajiisha mwenzako, bwana, wallahi mimi nilikuwa naona hii tahajjud kumbe swala ndugu zangu, kumbe ndogo, kisha tena inana raha, inana utamu, inana la, lakini sio kuna jirani yetu
Henda
yule alolala akawa ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe unasimama. Kwa sababu gani? Umejiona wewe ni bora kuliko yeye. Wacha nielezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa katika hadithi, kana idha dakhala alayhi al-ashru al-awakhir min Ramadhan, alifanya mambo mangapi? Mambo mangapi? Hata kusoma hizi basi ishara tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingilia na 10 la mwisho la Ramadhani hufanya mambo matatu. Mambo mangapi? La kwanza shadda mizara, la pili ahya laila, la tatu aiqadha ahla. Mambo matatu kwa sheria, manake ndio akili ndio kwa narudi. Mwanzo shadda mizara. Shadda mizara ni kinaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ndio akilichukulia seriously kwamba hiki hapa ndio kipindi cha salama. Watu wote wenye biashara, wakati wa biashara hawataki mzaha, kutoki na mtu, na kila mmoja na biashara yake. Unajua biashara nini? Biashara ni kile kitu ambacho wewe uthamini. Ikiwa kwako nini ndio thamani, ndio biashara yako itakuwa nini? Nini. Ikiwa tabia kwako wewe ndio thamani, biashara yako itakuwa tabia. Ikiwa maovu wewe ya tabia itakuwa biashara yako. Si kuna watu kazi yao kutukana watu tu? Hakuna watu walipwa kwa ajili ya kutukana watu tu, ndio biashara yake. Mungu amemjalia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikijikaza ikiingia 10 la mwisho hakuna tena, hatucheki na mtu, hakuna dhihaka tena. Sasa ni wakati wa kuelekea zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni wakati wa kupatiliza hizi siku zilizobakia. Wa ahya laila, na usiku akiuhuisha throughout, si tu hatosheki. Wa aiqadha ahla, akiwaamsha familia yake. Familia wakiamka wafanye nini? Wafanye ibada. Familia wakiamka wafanye ibada, si kuswali, wewe si kuswali. Sasa kuna mwingine ana hedhi hakuswali, lakini ataleta istighfari, atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataleta dua, ataleta adhkari. Maanake wanafanya hedhi kwamba niko kwenye siku zangu, hizo hizo zako kufuatilia wenzako, kama una za wako una siku zako. Sasa nukta nitakayo ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam tumejua akiamsha familia yake ifanye ibada. Kuwa na mimi hapa, mimi napenda kuzungumza na akili. Ikiwa wewe nimekwambia fanya ibada, lengo na natija ya kufanya ibada ni usiniambie wewe kawaida kufanya ibada, lengo na dhamira na madhumuni ya kufanya ibada tupate nini? Thawabu au tupate raha? Tupate raha za nani? Si ndio lengo? Kuna zaidi hapo? Lakini sasa angalia Mtume amuhusiana na Aisha jumla hizo ibada, hiyo ibada ukiifanya, lakini iwe maombi yako Allahumma innaka, lakini kwenye ibada ya pili au msamaha ni alikuwa kwenye nini? Jamani, au msamaha ni alikuwa kwenye nini? Makosa, si ndio? Sio kwenye ibada huomba msamaha, manake fanya hii ibada na usione kwamba wewe umefanya jambo, bali wewe nyuma kuwa wewe fanya ibada, ona bado wewe wamkosea nani? Wewe na hutaki kusema Allahumma innaka huyu anakukesha usiku mzima uko kwenye ibada, usiku mzima kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na neno lake la mtu kwa sababu mwenyewe wewe msoma tasbihi, wewe usoma Qur'an, wewe mwenye tahajjud. Manake haya yote niyafanyayo mimi sioni kwa anafanya. Huyo aliinuka na Mtume ameambiwa sema Allahumma innaka afuwun, e Mola innaka afuwun. Ina maana kwamba lau mtu akakuuliza bwana Mtume katika siku za Lailatul Qadr amesema nini? Bila shaka Mtume naye akisema Allahumma innaka, haiwezi kusema mwambie mtu kama innaka afuwun akisema Allahumma innaka afuwun. Jamani, hii nukta sijui mnaifahamu. Tahadhari, wewe inuka usiku na bado katika fikra yako umekataa kuwa hata maskini wengine maskini mabwana haina faida kwa yeye, akajiona yeye yuwafanye wewe fanya, alafu uone wewe huna na lengo la kuona hujafanya. Mwenyezi Mungu Allahumma innaka afuwun, maanake mimi mkosa, mimi sijafanya lolote, nataka msamaha kwa nani? Sasa wewe unataka msamaha na huko mbona simuone wewe kusali tahajjud, mbona simuone kuinuka usiku, hata hawashi hawa kingine ukiona mtani kama hainuki usiku. Subhanallah, Waswahili kwamba wanafanya sio wewe mtani hainuki, lao si rehema yake wewe ungainuka wewe. Juzi nimeelezea hadithi mtu ameomba msamaha, Mungu hakumsamehe, lakini alipomwombea mwenzake msamaha ambaye amelala, ya Rabbi msamehe mimi. Mungu asema mimi sikusamehe, lakini akisema ya Rabbi, naona ndugu yangu amelala, Mungu akamsamehe kwa ajili alimwombea yule mwenzake aliyelala. Hebu uone wewe umeinuka, ni wewe kusamehewa, lakini ukasamehewa kwa ajili aliyolala. Ndio huyo amelala. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam haelezi vitu kama hivi ila utupetu tuwe na heshima na Mwenyezi Mungu, usifanye ukaniona wewe ndio umefika.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, alipopigwa mawe alisemaje? Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, mimi sina nguvu, wa qillata hilati, sina mipangilio, sina nidhamu, sina program, sijui kupanga hili wala hili. Kisha akasemaje? Wa hawani ala nnas. Kuna tofauti kusema wa hawani nnasi alayya, watu kunidharau au mimi kudharau mtu. Wajua ni kitu moja tofauti. Kuna watu kukudharau wewe, kuna na wewe wadharaulika. Manake mimi sina kitu kwa watu, unaona nini kujikubalia wewe mwenyewe kwamba wewe si chochote, lakini tunasema watu watu wakutambulizi, manake wewe wastahiki ufanye nini? Nimetoka jamani, nimewatokesha leo. Manake mada iliyozungumza ya utesi, kila mmoja zungumza, mimi mwanzo, mimi mwanzo. Mungu atusamehe, sijui mtatoa. Manake mada ya leo sema imezungumza kwa upole, ameenda na wale upole, lakini umeandiko leo na mimi mwambie kuna haja kutafuta lugha dukani kama unataka kazi ya Mungu. Kazi ni kama uvae boya, unajua boya siku hizi hakuna boya, siku hizi kuna ile mtu akisafiri kwenye baharini huvalishwa kule life jacket. Useme mimi navaa life jacket na utakuzamia, haiwezekani kuzamia na life jacket. Au mtu anaweza kuzamia na life jacket? Haiwezekani. Life jacket kazi yake ni kufanya wewe wapi uwe juu na kuzama, kazi yake atakao leo ataka kuzama funga nanga. Sasa wewe kwa msamaha mwanzo onyesha chuki. Hebu tunaona ndio kweli, mtu akukuletea chombo kichafu kwamba huyu yani rafiki, hebu na mimi asali utamtilia wengine mwanzo safisha. Sasa Mungu anataka amimine kwenye moyo wako rehema zake, msamaha wako, na moyo wako umejaa taka, anza kupiga beti hapo, safisha. Subhanallah. Jambo leo ya mada ilikuwa tamu kana uhuru jazakallah. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwakeni kudhaniana si hebu jalia, angalau Mungu hukulipa kwa kadiri ya dhana zako. Kile kifanya ya juu juu ya juu katika mbinguni, kisha siri mwake yeye kuna nani na mbona wake Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wama ursilu alaihim, hakuna mtu ametumwa kuhifadhi amani zako ukauza tu, wala hakuna mtu atakayekuonyesha wewe ulikuliza, wewe ulipeleka. So tunatakiwa tudhaniane mazuri, tunatakiwa tudhaniane mazuri. Kwa hiyo Allahumma innaka afuwun, mimi haya niliyofanya yote sijafanya kitu, nahitaji msamaha wako. Muhimu sana, muhimu sana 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 sana. Naam, mimi nimezoea.